Habari, mimi ni mwalimu Wailes Malick. Katika video hii tunaendelea kusoma kuhusiana na asilimia, na hapa tutajikita mahususi katika somo la tatu kuhusiana na kubadili asilimia kuwa sehemu. Kubadili asilimia kuwa sehemu. Katika kipindi kilichopita tulisema kwamba asilimia ni sehemu ambayo asili yake ni 100. Yaani ukiwa na sehemu ambayo asili yake ni 100, basi hiyo asilimia hiyo sehemu ina jina mahususi ambayo linaitwa asilimia. Kwa hiyo utagundua kwamba asilimia kwa lugha nyingine ni sehemu. Kwa mfano, kama ni 2%, hapa tunaona kwamba hii ni mfumo wa asilimia, lakini kuiandika katika sehemu utaona kwamba utaandika kama 2 ya 100, wakati 100 itakuwa ndio hiyo alama inayoashiria asili. Kwa maanake alama hiyo, hii alama ni ishara, ni alama ya asilimia. Kwa hiyo kumbe basi tunaweza tukabadili asilimia kuwa sehemu, lakini ambalo hili ni somo ambalo tunalijikita hapa, lakini vivyo tunaweza tukabadili sehemu kuwa asilimia. Mfano wa kwanza unasema badili 35% kuwa sehemu. Badili 35% kuwa sehemu. Njia utakachokifanya, mtu akisema 35% tunasema hii ni sawasawa na kusema 35 juu ya 100, wakati 100 ni asilimia ambayo ishara yake hiyo hapo, na hii 35 ni kiasi inakuwa juu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa ni kurahisisha sasa, kwa sababu 35 kwa 100 hii unaweza kurahisisha kwa kuzigawanya. Yaani 35 zinaweza kurahisishwa hapo, unaangalia namba ambayo inaweza kagawa kote kiasi na asili, na hiyo namba utakayoigawanya ndio itatumika kurahisisha. Kwa mfano hapa tukigawa kwa 5, samani, hapa tukigawa kwa 5 inakuwa 35 gawa kwa 5, tunaona kwamba tunagawa 35 kwa 5, tunagawa 100 kwa 35, tutapata 7 ya 20, kwa sababu 35 gawa kwa 5 ni 7, 100 gawa kwa 5 ni 20. Kwa hiyo kumbe 35% sawa sawa na kusema 7 ya 20. Kwa 7 ya 20 sehemu. Mfano wa pili unasema badili 125% kuwa sehemu. Badili 125% kwa sehemu. Njia, kama kawaida tunajua 125% hii sawa sawa na kuandika kiasi itakuwa ni 125 juu ya 100. Kwa 100 ni asili na 125 ni kiasi. Kwa hiyo 125 juu ya 100. Kwa hiyo tunarahisisha. Tukirahisisha hapo tugawa kwa 100, hapo tugawa kwa 25. 125 gawa kwa 25 ni 5, lakini 100 gawa kwa 125 tunapata 4. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba tuna 5 ya 4. Hapa tuendelee kurahisisha zaidi, ambapo ukirahisisha ukigawa utapata 1 na 1 ya 4. Kumbe 125 sawa na 1 na 1 ya 4. Hiyo ndio maana yake. Mfano wa tatu. Mfano wa tatu unasema badili 45% kuwa sehemu. Badili 45% kuwa sehemu. Njia, kama kawaida 45% sawa na 45 juu ya 100. Tunarahisisha kwa kugawa chini na juu. Hapo tunagawa kwa 5. Tugawa kwa 5, 45 ni 9, tukigawa kwa 5, 100 ni 20. Kwa hiyo kumbe 45% sawa sawa na 9 ya 20.
Hili ni jibu, kwa sababu 9 ya 20 hairahisishiki zaidi. Mfano mwingine, na huu ni mfano wa 4. Mfano wa 4, swali labda umepewa linasema badili 36% kuwa sehemu. Badili 36% kuwa sehemu. Njia kama kawaida tunajua ya kwamba 36% sawa na kusema 36 juu ya 100. Hapa tunarahisisha. Turahisisha kwa ngapi? Tunarahisisha kwa 4. Kwa sababu 36 gawa kwa 4 ni 9, alafu 100 gawa kwa 4 ni 25. Kwa hiyo asilimia 36 sawa sawa na 9 ya 25. Hili ndio jibu. Asante.